Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi wakati niliposhikwa na pumu hapa,
When I got asthma here,
nikaacha ule msingi wa kanisa.
I forsook the foundation of the church.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unasema kikutesacho kindani yako.
Whatever afflicts you is in.
Mtu unateswa na dhambi zako mwenyewe.
One is afflicted by his own sins.
Nikaacha msingi huu, nikaanza kuwaza sasa, aliyekuwa na pumu huko kwetu ni nani?
I forsook that foundation and began thinking, who had asthma back at our home?
Yeye alikuwa na pumu ni nani huko kwetu?
Who had asthma back at our home?
Nikiangalia hakuna.
Looking around, there was none.
Nikakataa kwamba hiyo ni pumu.
I refused that that was not asthma.
Basi wacha initese kweli.
Now it really afflicted me.
Yaani nateseka, lakini sitafuti dhambi.
I was suffering, but I was not looking for the sin.
Nasema kwetu alikuwa na pumu ni nani?
I say, who had asthma back at home?
Nilifundishwa na nani kwamba ugonjwa unakuja kwa kule kuambukizwa?
Who taught me that you inherit a disease from because your people have it, that your relative has it, that a relative has, then now it also gets you.
Maana wa kwenu anao, mtu wa kwenu naye anao, mtu wa kwenu naye anao, ndio nao ukupate nao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu alikuja kwa ajili ya dhambi za ulimwengu.
Jesus came for the sake of the sins of the world.
Kila mtu anapoteseka, akiona kwamba anateswa na dhambi zake, huyu ndiye hacheleweshi kupona.
Whenever one suffers, when he feels that he's being afflicted by his sins, now that's the one will delay the healing.
Lakini wa kuona amefanya kushikishwa na mtu mwingine,
But one who feels that it has gotten it from someone else,
kuonyesha yeye hana haki ya kuwa na hii shida,
it shows that he does not have a right to have the disease because he's just.
maana yeye ni mwenye haki, yeye hakuwa na haki ya kushikwa na hii.
He did not have a right to get the disease.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpaka siku nilipokuja pata fahamu.
Until the day I got the understanding, hallelujah, I got the understanding of knowing that we have not been taught that when you are afflicted by a disease, it comes from other your family members.
Haleluya. Nikaja nikapata fahamu ya kujua hatujafundishwa kwamba ugonjwa unapokutesa unatoka kwenu nyumbani. Kuna mtu kwenu nyumbani alikuwa nao.
That there's a family member who had it.
Kuna mtu kwenu nyumbani alikuwa nao.
There's a family member who had it.
Kuna mtu kwenu nyumbani alikuwa nao.
There's a family member who had the disease.
Ni dhambi zako wewe mwenyewe.
It's your own sins.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni dhambi zako wewe mwenyewe.
It's your own sins.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilikuwa mdhaifu, nikaenda kule kwa mama.
I was sick and I went to our mother.
Akaniangalia, akaniambia, Zia, hata kama unaumwa kama nini, lakini una amani na watu, utapona.
She looked at me and told me, Zia, even if you are in so much pain, but you have peace with people, you'll be healed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama unaumwa kabisa, alafu una amani na watu, utapona.
If you are in so much pain and you have peace with people, you will be healed.
Lakini kama huu ugonjwa wako unauwekea mtu,
But if your disease, you blame it on someone else, you say it's caused by someone, it's because of someone else, now you'll suffer.
unaona unasababishwa na mtu fulani, unasababishwa na mtu fulani, basi utasumbuka, maana umeweka mtu mwenye kusababisha huu ugonjwa.
Because you say it's someone else who has caused the disease.
Lakini mgonjwa, lakini una amani na watu, utapona.
But you are sick, but you have peace with all men, you will be healed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana huoni mtu ambaye ndiye anasababisha haya mashaka yako.
Because you don't see any other person, that is someone else who causes your suffering.
Unaona hii ni dhambi yako mwenyewe.
You feel this is my own sin.
Na Yesu alikuja kwa wale wenye dhambi.
And Jesus came for the sinners.
Kwa sababu hiyo atakuponya.
For that reason, he will heal you.
Maana una hakika kumbe yule Yesu alikuja kwa ajili yako.
Because you are sure that Jesus came for your sake.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kuona ni mtu mwingine anayesababisha mateso yako, maanake Yesu hakuja kwako.
But feeling it's caused by someone else who is causing you to suffer. Because Jesus did not come to you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana wewe una haki.
Because you are just.
Na hakuja kuwaita mwenye haki, alikuja kuita wenye dhambi wapate kutubu.
And he did not come for the just. He came for the sinners to repent.
Kwa hivyo utachelewa.
So you will be late.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. You will be late to healing.
Utachelewa kupona. Utachelewa kupona maana mwenye haki.
You will be late to healing because you are just.
Yesu hakuja kwako.
Jesus did not come for you.
Yesu hakuja kuita wenye haki, alikuja kuita wenye dhambi wapate kutubu.
Jesus did not come to call the just. He came to call the sinners so that they may repent.
Kwa hivyo ukiona mateso haya ulionayo ni kwa ajili yako mwenyewe, utaona Yesu amefika hapo, maana alikuja kwa watu hao.
So when you feel the suffering you have is because of your own sins, you'll find Jesus coming because he came for those people.